Udhaifu wako wewe kama kijana wa Kiislamu usikuzuie kuchangia katika dini yako. Wewe unafanya maasi, unafanya madhambi, omba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, mtake msamaha, lakini dini yako iweke mbele. Katika sehemu yoyote unapokuwepo, iweke dini yako mbele, idhihirishe dini yako, ipambanie dini yako. Lakini ukikaa pembeni, hakuna atakayekuja kusaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka principle, in tansurullah yansurukum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu naye atakunusuruni. Usipomnusuru Mwenyezi Mungu atawachieni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni lazima kila kijana wa Kiislamu aelewe nafasi yake aliyokuwa nayo. Tatizo la pili kwa haraka haraka ni thinking, fikra. Hii tatizo kubwa sana. Fikra zetu zikiharibiwa, sisi kama vijana tuelewe kwamba mustakbal wetu na mustakbal wa umma wetu uko hatarini. Thinking manake ni jinsi unavyofikiri, na Uislamu upo katika thinking. Na nyinyi vijana mnasoma, mnaelewa nini maana ya thinking, umuhimu wake katika maisha. Thinking yako ndio inatengeneza attitude yako. Thinking yako ndio inatengeneza character yako. Thinking yako ndio inakutengeneza jinsi ulivyo na future yako. Ikiharibiwa thinking yako, maanake future yako yote imeharibiwa. Sasa linda sana fikra zako, na fikra za Kiislamu ni fikra za kati kwa kati. Sasa hivi fikra zetu sisi zinalishwa sana na social media, na huu ni utafiti rasmi wa UNESCO, tena East Africa, katika nchi ya East Africa, wanasema zaidi ya asilimia 63, zaidi ya asilimia 63 ya vijana wote thinking zao zinatengenezwa na social media. Unapokaa na simu yako na TikTok yako na Instagram yako sio na nini yako, ukawa unaangalia unaangalia unacheka pale, una mind yako na thinking zako zinatengenezwa. Sasa tunaelewa sisi social media inatengeneza mind katika upande gani, inakufanya kuwa ni mtu aina gani. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kwa vijana wa Kiislamu kulinda fikra zako na jinsi unavyofikiri, na itakayokusaidia ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na darsa za Kiislamu, kuwa karibu na wale ambao wanazungumza masuala ya kheri, kuweza kutengeneza fikra zako. Sasa kuwa na thinking ambazo zipo kati kwa kati ni muhimu sana. Kwa nini nazungumza haya maneno? Kwa sababu vijana wengi wameharibiwa fikra zao. Leo kiambia chuo kama cha Mkwawa mathalan, wanafunzi wa Kiislamu wako zaidi ya 800, 900. Sawa eh? Wako wapi wengine hapa? Hawakuja. Kwa nini? Fikra zao zimeharibiwa katika njia mbili. Njia ya kwanza inaitwa Kiarabu ifrat. Ifrat maana yake ni kuwa na extremism, kuwa na ule msimamo mkali wa kijinga. Sisi tunaelewana? Njia ya pili inaitwa tafrit. Tafrit maana yake ni negligence, yani mtu kuwa anaishi tu, anapatikana, yani exist, yani anaishi kwa dunia yake na starehe zake. Vijana wameathiriwa fikra zao katika hizi njia mbili. Kuna kijana ni Muislamu, ukimwambia anakwambia achana naye mambo ya mashehe mashehe hayo bwana. Mambo ya maustadhi ustadhi na maustadha ustadha hayo, mimi nimekuja chuoni hapa free bwana, najisomea mimi mwenyewe bwana. Anaenda disco, ana date na wanawake, binti ana date na wanaume, anafanya mambo yao. Ni Muislamu, lakini ukimwambia hataki umpe nasaha, mwambie bwana kaburi itaingia peke yangu, kwa tunaingia wote wawili bwana. Sawa? Yaani yeye anachukulia maisha ya dunia kwa wepesi na negligence ya aina hiyo. Yote hiyo ni kwa sababu gani? Fikra zake zimeharibiwa kutokana na social media, utandawazi na umagharibi. Lakini wako wengine hawa wa ifrat ambao wanaichukulia dini kama vile wameteremshiwa wao tu, yaani wao peke yao ndio Waislamu, wengine wote ni makafiri. Kwa Muislamu na Muislamu ni huyu hapa na huyu hapa na huyu hapa, na wengine makafiri hao, hao usishirikiana nao kabisa hao. Wanakwenda kwenye nini? Kwenye kongamano. Kwanza kongamano haipo katika dini. Wanakwenda kuchukua vyeti. Nani kawaambia vyeti vimetajwa katika dini? Sawa eh? Thinking, kuna thinking za aina hizo mbili. Mimi nimekuwa nafundisha Mkwawa kuanzia ilipokuwa A level. Tangu iko A level yani. Kumbukeni miaka hiyo. Nilikuwa nafundisha form 5 na form 6, masomo ya dini. Vijana wengi walio graduate pale wananifahamu. Mpaka ilipokuja kuwa ni chuo MUSE, chuo cha ualimu sijui na nini, nimeanza kufundisha pale kwa kujitolea. Haya ambayo mnazungumza tunakosa walimu wa kudumu, mimi nilikuwa mwalimu wa kudumu.
Na kwenda pale kwenye holi, wanafunzi wanakusanyika wote, tunazungumza nao. Lakini subhanallah, kaingia mdudu katikati pale, kavuruga ile safu ya vijana wote. Unakwenda saa nyingine unakuta wanafunzi hawapo, mara mwambie msiende, anakwenda shekhe gani huyu, msimsikilize huyo. Sawa eh? Kwa sababu gani? Inna hadha dini ilmu, hii dini bwana ni elimu, angalieni mnachukua wapi elimu yenu. Watishwa nini? Sawa, mtu mwenyewe anasema hivyo, kahifadhi hadithi tano tu, kahifadhi hadithi tano kutoka kwa shekhe wake, na hiyo hadithi nyingine ni mojawapo hiyo. Kwa hiyo anaweka vigezo vingi vya kufanya wewe mwanafunzi usimsikilize. Alafu sasa yeye haleti badili, simsikilize, lakini leta mtu atakayesikilizwa, haleti. Na atakayeletwa haji kuwajenga vijana, anakuja kuwabomoa. Hanyi mmekaa hapa, hii inaitwa ikhtilat, changanyiko hii. Yote tunazungumza hapa hayafai. Sasa anabomoa mpaka ile ndani yao iliyobaki katika Uislamu. Maswali anayouliza wanafunzi, masomo wanayosoma, mpaka anaingia katika nia zao. Nyinyi mnasoma, mtapewa mshahara, hiyo mishahara inatokana na pombe na kamari, ni haramu tu, bora uwe mfanyabiashara. Sasa wewe unamwambia huyu mtu anasomea na grade walimu akawe mfanyabiashara, maana yake nini? Afeli kwenye masomo yake. Sasa hii inatokana na thinking. Wewe kama kijana wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu amekujalia umefika chuo, moja katika vitu muhimu sana vya mwanafunzi wa chuo ni kuangalia uwezo wake wa kufikiri. Asiwe ni mtu ambaye amekabidhi kichwa chake kwa mtu mwingine, anamjaza maalumati alafu anakifunga na ile kufuli, ile funguo ya kufungia anaichukua anaitumbukiza chooni. Kuna watu wako hivyo, amemkabidhi mtu shehe kasoma kwenye elimu ya sekula kaishia darasa la 7, sawa, kenda kasoma sijui Yemen, kasoma wapi, karudi, alafu wewe huko huko Mkwawa unamkabidhi kichwa chako, anajaza mavitu yake pale, alafu anafunga, alafu fungua anaitupa. Yaani wewe unataka kufikiri kitu gani? Ah, shehe kasema hivi. Ah, kasema huyu bwana hapana. Kasema hivi. Yaani wewe hata ile critical thinking huna. Hata kufanya research dogo tu. Mwanafunzi wa chuo kikuu ndani yake silaha yake muhimu sana ni research. Hata uwezo wa kufanya research huna. Kwa sababu gani? Imefungwa, kichwa kimefungwa na funguo imetupia chooni. Alafu tunategemea mtu kama wewe utakuja kuwa kiongozi baadaye, wakati hata uwezo wa kufanya research umeshindwa. Weka thinking zako vizuri, fikiria vizuri, uwe na critical thinking. Unaambiwa kitu, unaambiwa kitu, unachanganya, unafanya mchakato, una analyze, unatoka na matokeo yako. Kwa thinking zipo za aina hizo mbili, zote zinawaathiri vijana na zinawalenga vijana. Ya mwisho ni leadership, uongozi. Tuna ombwe kubwa sana la uongozi katika jamii yetu, na kwa bahati mbaya sana vijana wengi wa Kiislamu wana graduate katika faculties mbalimbali, wachache sana wanaingia katika eneo la uongozi. Na mimi hapa nazungumzia uongozi jamani, katika sehemu zote mbili, uongozi wa mambo ya dini na uongozi wa mambo ya kidunia. Kuwa kiongozi, kuwa na zile sifa za uongozi, kutengeneza watu wanapokuwa kiongozi, hii ni jambo muhimu. Hizi taasisi zetu za Kiislamu zimejitahidi, zimefika mpaka hapa zilipofikia. Zinahitaji vijana wazibebe, wazinyanyue katika karne inayokuja ya utandawazi na artificial intelligence. Wazee waliokuwepo ni waasisi, kesho na kesho kutwa wataondoka. Lakini nani atakayezishika? Nani atakayeingia katika hizi taasisi? Ni wangapi wamevolunteer katika taasisi za dini kujifundisha skills za uongozi katika masuala ya dini? Wachache sana. Sasa mimi unakwenda kwenye taasisi ya Kiislamu, sasa mimi nataka ni volunteer hapa, sawa, kwa muda wa miezi mingapi nijifunze. Kama kutoka kuna sadaka kidogo nitakayopata, alhamdulillah. Lakini unakwenda unatoa uwezo wako, unatoa juhudi zako, masomo yako kusaidia umma wako, au katika msikiti wa jirani pale kijijini au mtaani. Sasa mimi nataka nifundishe hapa, niwe katika kamati ya msikiti, katika kamati ya elimu, niangalie tuwasaidie vijana wa Kiislamu katika masuala ya tuition, labda kujitolea, volunteerism katika Uislamu. Unajifunza uongozi, unaangalia jinsi gani dini yetu inavyokwenda. Kwa hivi vitu vyote hivi, ndugu zangu vijana, vinawahitaji nyinyi. Lakini vile vile swala la leadership nimalizie, linahusiana na kuwa na vision ya umma. Yaani kuwa na ule ndoto na mtazamo mkubwa wa umma. Wewe kama kijana wa Kiislamu utafanya nini? Tuna university moja tu ya Kiislamu nchi nzima.
Wanaograduate kila mwaka hawazidi 20% ya Waislamu. Ina maana 80% hawa ndio ambao wanatarajiwa kuingia katika ajira na masuala mengine. Katika masuala ya kiuchumi, asilimia zaidi ya 80 ya uchumi upo katika mikono ya wasiokuwa Waislamu. Usidanganyike na matajiri 10, sijui fulani fulani fulani, sawa eh? Hawa ni watu 10 individual. Uchumi wa nchi haupimwi kwa mtu mmoja mmoja. Uchumi wa nchi unapimwa kwa kitu kinachoitwa middle class, watu wa middle class. Hata GDP ya nchi, ile growth sijui nini ya nchi inapimwa na middle class. Middle class ni kina nani? Ni wanasheria, bankers, wafanyakazi wa TRA, sijui yani wale watumishi wote wa umma wale middle class. Haya, nyinyi ambao mna graduate under 20% mtaingia kwenye middle class. Leo angalia ajira zote. Hatusemi kwa maana kwamba ya upinzani au nini, tunazungumzia kuhamasishana. Kila sekta Waislamu ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu ya tuna graduate wachache. Kwa hiyo hata middle class inaitengeneza uchumi wa nchi, sisi tuna trail behind, tuko nyuma. Wafanyabiashara ndogo ndogo wote ndio asilimia 80 Waislamu. Wamachinga, mama ntilie, asilimia 80 Waislamu. Lakini kazi zile zingine tofauti tofauti, katibu mkuu wa wizara kwenda kushuka chini, sijui serikalini, sijui mashirika ya umma na mengineyo, wengi sio Waislamu. Kwa nini? Swala la wewe kujua utatengenezaje difference katika hilo jambo. Kwa hiyo uchumi uko katika hali kama hiyo. Sasa wewe usiwe na vision ndogo, vision ya me and myself, na ndio vijana wengi wanayo. Ukiwauliza akwambia mimi bwana, mimi yani me and myself, haihusiani na mtu mwingine yote. Ukigraduate unakusudia kufanya nini? Mimi nauliza sana vijana maswali kama haya. Ah, nipate ajira bwana. Nipate ajira. Ni kampuni moja nzuri yenye malipo mazuri, posho za safari, maone si posho za nini, jiendeleze. Baada ya miaka miwili nikifanikiwa pale na nyumba yangu, pate mke mzuri, 8 figure, sijui macho yamekaaje, sijui kama msanii gani. Ndio vision za vijana wengi na mabinti hali kadhalika, vision zao ndio hizo, na gari ya kutembelea pale mtaani, akaunti benki imejaa kidogo pesa. Sasa hiyo vision sio, hiyo ni vision ndogo sana. Kijana wa Kiislamu anatakiwa awe na vision hiyo. Hatukatai masuala ya ajira, kuoa mke mzuri, si kufanya nini. Umma wako unafaidika nini na hiyo vision yako? Utasaidia nini Uislamu wako kuwa na vision ya aina hiyo? Hizo ni vision za watu wengine. Wewe kijana wa Kiislamu unatakiwa ufikirie mambo yatakayotatua changamoto za umma. Nenda kajitolee katika shule za Waislamu, ndio utaonyesha Uislamu wako. Za vijijini kule, za wazee walizozijenga kama mwalimu. Hiyo ndio vision yako ya kusaidia umma wa Kiislamu. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa, na stage ya mwanzo ya vision na kutokuwa selfish inaanza katika kuoa na kuolewa. Kama wewe kijana wa Kiislamu, ndoto zako za kuoa ni mke huyo nilomtaja mwenye figure 8, mrefu, maji ya kunde, sijui anatembea hivi kama twiga, sijui kama nini, kama msanii fulani, elewa kabisa wewe kama kiongozi umefeli. Kijana unatakiwa uoe mwanamke atakayekuja kuwa mama wa watoto wako. Ukimpicha hivi unajua huyu ni mama mzuri wa watoto wangu. Na hali kadhalika mabanati. Kijana atakayekuja kuoa lazima awe baba wa watoto wako. Kuanzia hapo ndio leadership inaonekana kwenu nyinyi. Na nyinyi sasa hivi mna graduate, na bila shaka mkifika mtaani responsibility ya kwanza ni kuoa au kuolewa. Usikosee. Ukikosea hapo umekosea maisha yako yote na umeharibu na umma wote wa Kiislamu, kwa sababu utazalisha watoto ambao watakuwa sio responsible, na badala ya kuwa ni ufumbuzi wa tatizo, mwisho wa siku watakuwa wao ni mzigo katika tatizo. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunialika, niwashukuru sana kwa kunisikiliza kwa ujumbe ambao nimeutoa. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.